Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unayetutazama kupitia Mopossibletv, habari ya muda huu, na matumaini yangu unaendelea salama. Na leo tena katika Mopossibletv tunakuletea tena kipindi kizuri, mambo mazuri ambayo tuna shauku ili na wewe pia yakufikie, na naamini baada ya kipindi hiki kizuri utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii ni Gospel Session ukiwa na mimi Isaya Tito Mpotwa maarufu kama MC Mkemia, lakini pia studio niko pamoja na mgeni wangu dada yangu, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Leo tutakuwa na wakati mzuri sana kumjua mgeni wetu ni nani, anajishughulisha na nini, na naamini kuna kitu kizuri sana ambacho Mungu amekiandaa, utaenda kujifunza siku ya leo. Fatana na Askanas kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kisha mwishoni, mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi kingine. Tutapokea message fupi, jumbe fupi, comment na mambo mengi ambayo umejifunza kupitia kipindi hichi. Dada, karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Bwana.
Unaweza ukajitambulisha kwa wapenzi watazamaji wa Mopossibletv, wewe ni nani, lakini pia unajihusisha na kitu gani?
Amen. Kwa majina yangu naitwa Madam Scola Kasanga, mwimbaji wa nyimbo za Injili mkoani Songwe.
Wow. Na the way you look nilijua ni mama mchungaji. Mimi ni mama mchungaji eh?
Hapana.
Amina, Mungu akubariki sana. Upako wa Mungu ulivyokaa unasema ni mama mchungaji.
Amina.
Mungu akubariki sana. Unaimba nyimbo za Injili, umeshatoa album au bado?
Album nimeshatoa tayari, iko tayari sokoni.
Okay.
Yeah.
Jina la album na album yako ina nyimbo ngapi?
Album yangu ina nyimbo 6. Jina la album Faraja Yangu ni Yesu. Yeah, ya video.
Na video, audio pamoja na video.
Na video ndio.
Okay. Hongera sana. Na album yako umeizindua ni mwaka gani?
Asante. Nimeizindua mwaka huu muda sio mrefu sana, mwezi wa 10 tarehe 6. Ilikuwa siku ya Jumapili. Namshukuru Mungu, niliona matokeo makubwa. Mungu alinitendea vitu vikubwa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Asante. Hapo baadaye utatuambia nyimbo ambazo zipo kwenye hiyo album. Umesema na nyimbo 7, lakini kwa sasa wapenzi watazamaji walitamani wajue zaidi historia fupi ya Scola ni nani, amezaliwa wapi, naishi wapi, karama ya uimbaji ilianzia wapi, ilianzia toka utotoni au ilikuja baada ya kuwa mtu mzima?
Asante, nashukuru. Kwanza kabisa naishi Tunduma mkoani Songwe. Naishi Mwakakati. Hapo ndo nilipozaliwa mimi Mwakakati, yani maarufu kama Makaburi ya Roma. Ila kwa sasa naishi Chipaka baada ya kuwa mtu mzima. Naishi Chipaka.
Baada ya kuolewa.
Ya baada ya kuolewa naishi Chipaka.
Okay.
Karama yangu ya uimbaji nimejigundua nikiwa mtoto mdogo, ila nikawa sijiamini.
Okay.
Ndiyo, nimekuja kujiamini nikiwa mtu mzima kabisa.
Kwa hiyo kwenye ile utoto udogo ulikuwa unaimba Sunday school au ulikuwa huimbi kabisa?
Ndiyo, nilikuwa naimba Sunday school. Nikiimba ile Sunday school, nikawa naambiwa na wazazi wangu, kumbe unaweza, unajua kuimba.
Wow.
Yeah.
Kipindi hicho wakati unaabudu sehemu gani?
Nilikuwa naabudu kwa Elias Mwalumanda Swata.
Kwa Pastor Sara.
Yeah, ndiyo, kwa askofu mkuu wa Momba.
Okay. Kwa hiyo wakati umefika mtu mzima mpaka sasa umekuja kutoa album, umetumia miaka mingapi sasa kuwa serious kuanza rasmi kazi yako ya uimbaji?
Nimeshakuwa mtu mzima, nimekuja kutumia miaka 3 mpaka nakuja kuanza kutoa album. Ya, namshukuru Mungu nikafanikiwa kuingia studio, nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Baniani Mbaya. Ndiyo. Namshukuru Mungu ikawa na mwitikio mkubwa, watu wengi wanaipenda.
Hebu tubaki hapa kwanza kwenye Baniani Mbaya. Ilikuwaje mpaka ukaipa jina Baniani Mbaya? Mimi mwenyewe imenisurprise kidogo. Watu tumeshazoea zile maneno kutoka kwenye Biblia, lakini sidhani kwenye Biblia kuna Baniani Mbaya. Kitabu gani? Ulikuwaje hadi ukaipa nyimbo Baniani Mbaya? Alafu ilikuwa ndio wimbo wako wa kwanza kabisa.
Nilipata kwenye Biblia neno la Mungu linaloongea kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndio nikakipata hicho kitu kwanza cha baniani mbaya, kiatu chake dawa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo huo msemo ulikuwa ni wa Kiswahili, lakini maana dhima ya huo msemo ulitokana na neno la Mungu kwenye Biblia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa muonekano mara ya kwanza wakati nakuona nimesema umeonekana kama mama mchungaji. Inawezekana Mr ni mchungaji au wito wa uchungaji hawajaiambiwa kama wito wa uchungaji unakuitaita hivi.
Kwa kweli ni kweli mimi sio mama mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Hilo lingine kama Bwana atataka.
Kwa utukufu wake.
Ndio.
Sasa hebu tu prove wrong kwa wapenzi watazamaji wa Mopossibletv kwamba inawezekana huyu ni mwimbaji lakini mpaka sasa tujasikia zile vocal kidogo. Inawezekana tunasikia kauli zile vocal za mama mchungaji, mama mtumishi. Hebu tupe kidogo kwenye huo wimbo wa Baniani Mbaya, wimbo wako wa kwanza kabisa. Hebu tupe kidogo.
Amina. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Usimdharau mume wako kwa madhaifu walio nayo.
Wewe.
Usimcheke mke wako kwa madhaifu walio nayo.
Basi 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 basi. Nilijikuta nataka nianze kucheza hapo penye kusema usimdharau mume wako. Wanaume tunajua kujitetea kweli. Aisee, Mungu akubariki sana.
Amin.
Hiyo ipo huo wimbo uko kwenye mjumuisho wa nyimbo zilizopo ndani ya albamu yako uliyozindua mwaka huu.
Ndiyo, ndio, ila japokuwa yeye ni audio.
Okay. Yenyewe ni audio bado video.
Ndiyo. Wapenzi watazamaji waendelee kusubiria video yake.
Okay.
Ndiyo.
Kumekuwa na kasumba kwamba kila msanii wa nyimbo za Injili ana uwepo wake ya namna ya kuandika mashairi yake. Kuna wapo ambao wanaandika wenyewe na wanaimba wenyewe, na kuna wapo ambao wanahitaji kuandikiwa wenyewe wanaimba.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe upo kwenye kundi lipi?
Nipo kwenye kundi la kuandika na kufanya na kuperform.
Unaimba mwenyewe?
Ila kwa uhakika zaidi ndiyo naimba mwenyewe.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Na sasa kwenye uandishi hapo kuna wengine wanaandikia studio moja kwa moja, biti lilikuwa linapigwa, mwingine yuko nyumbani zake anaosha vyombo, ndio ile inakuja, mwingine anakuwa kwenye maombi. Wewe ufunuo wa nyimbo zako unautolea ukiwa kwenye hali gani?
Mimi ufunuo wa nyimbo zangu nakuwa nimetulia nyumbani, nakuwa nimeplay beat, naendelea kukaa hapo, naendelea kupata mafunuo.
Kwa hiyo nyumbani manake una mabiti mengi unayo huko.
Ndiyo, nakuwa na mabiti mengi sana.
Okay. Amina. Kuna aina mbili ya wasanii mpaka sasa. Kuna wapo ambao wako chini ya management na kuna wapo wale ambao wanajiongoza wenyewe. Wewe unahisi yupi ni bora kwenu kama wasanii wa gospel? Kukaa chini ya management au kujiongoza mwenyewe?
Kwa upande huo naweza nikazungumzia kwamba wote wako sahihi kulingana na kwamba ni kila mtu na ufunuo wake yeye. Kwa hiyo siwezi nikaijaji sana kwamba niseme huyu ni bora, huyu sio bora. Mimi naona wote wako sawa.
Wewe uko chini ya management au unajiongoza mwenyewe?
Mimi najiongoza mwenyewe.
Unahisi inakutosha au ulikuwa unatamani kupata management?
Nahisi inanitosha kabisa kabisa.
Hata au management baba. Maana inawezekana baba mwenye familia akawa ndo management. Maana ukisema wewe na ubavu wako ndo kitu kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana sponsor baba mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano kama ikatokea watu watumishi wa Mungu wanakuona kupitia Mopossibletv this time, wakatamani kupata huduma yako aidha kwenye mkutano, kwenye semina ya siku 8, wanatumia njia gani kukupata?
Ndio.
Inabidi wamtafute baba kama ndo kiongozi management, au inabidi wakutafute we mwenyewe direct?
Kwanza kabisa inatakiwa wamtafute mchungaji wangu ninapoabudu, hicho ni cha kwanza kabisa. Cha pili, unaweza ukamtafuta baba ambaye ni mume, au weza wakanitafuta mimi, yote yako sawa tu.
Okay. Kwa sababu vyote viko bado chini yako mwenyewe.
Ya, ndio. Ndio.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Scola, ulikuwa tumezungumzia kuhusiana na kwamba umezindua albamu yako mwezi wa 10 mwaka huu. Albamu yako ya kwanza kabisa yenye nyimbo 7.
Ndio.
Wakati wa kuandaji wa albamu yako ulikutana na changamoto zipi ambazo zimekupa experience na ukomavu kwamba next time unapoandaa albamu nyingine itabidi uchukue tahadhari?
Kwanza kabisa changamoto niliyokutana nayo nile niko location, Afu producer ananitelekeza.
Ilikutokea?
Yeah, ilinitokea hiyo.
Hiyo imekaaje?
Ndio hivyo, nategemea next ninavyoanza kuandaa kitu kingine kipya, sitarudia makosa niliyofanya.
Kwa hiyo producer akakuacha location, yeye akaenda.
Yeah, akaenda.
Na ukabaki unasubiri.
Nikabaki nasubiri.
Pole sana.
Yeah.
Hiyo ndo changamoto kubwa.
Yeah, ndio changamoto kubwa mpaka nilipokutana na Mopossible.
Okay. Ukakutana na Mopossible, baadaye mambo yakawa vizuri.
Yes. Mambo yakawa vizuri, yakaenda safi kabisa.
Yote ni mipango ya Mungu kwa sababu mwisho wa siku imekufundisha lakini imekukuza na pia imekukutanisha na mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Yeah, imenifanya niwe imara kwanza, ilinipa nisikate tamaa, ilinipa nguvu sana.
Siku ya maandalizi yako ya uzinduzi ilikuwaje? Kwa sababu ilikuwa ni mara yako ya kwanza. Yaani wewe mwenyewe ile kesho ndio inafika, kulikuwa kuna changamoto au kulikuwa kumeenda sawa, lakini ndani ulikuwa na ile shauku ya namna gani?
Kwanza kabisa, kweli kabisa, namshukuru Mungu kwa hilo. Ni kweli maandalizi yalikuwa yanaenda vizuri, yalikuwa yanaenda safi kabisa, lakini sasa ndani ya moyo sasa huko nilikuwa na shauku kubwa kwamba itakuwaje, maana ni mara ya kwanza nafanya, afu kizingatia ndo vile uko mwenyewe. Kweli nisiseme uongo, nilikuwa na hamu sana kwanza, hicho kitu cha kwanza. Cha pili, ikiwa kama binadamu lazima uwe na hofu kidogo. Uwe na hofu kidogo, lakini unasikia ndani sauti inakwambia usikate tamaa, jipe moyo, mimi ni mkuu, nitakutendea mambo makubwa. Basi ile kitu unakuta inakupa hamasa, inakupa moyo, unasema kumbe Mungu yupo.
Okay.
Yeah.
Na mwisho wa siku kwenye uzinduzi mambo yalienda vizuri.
Mambo yalienda vizuri, yani niliona ni surprise kubwa mpaka nikabaki na shangaa ni mimi au kuna mwingine. Mungu alinitendea kitu cha ajabu sana. Haijaitokea mkoani Songwe.
Wow.
Yeah.
Uzinduzi wa albamu yako ulifanyikia sehemu gani?
Ulifanyikia Majengo kwa mchungaji Elias Swata Mwarubanda.
Ambaye ni baba yako pia kiroho.
Yeah, ni babangu wa kiroho, ananilea vizuri sana yule baba.
Wow.
Ndio.
Una neno la kumwambia na kuona live kupitia Mopossibletv?
Ndio. Kwanza kabisa nakupenda sana baba yangu, maana wewe umenifanya mpaka niwe hapa, hauchoki kuniombea, unanishauri vitu vingi. Nakupenda sana, Mungu akutunze sana kwa ajili yangu, kwa ajili ya watu wengine wengi sana tunakutegemea baba.
Asante sana. Nadhani amesikia na atakuwa amejisikia vizuri.
Amen.
Kila mzazi anapenda kusikia vitu vizuri sasa kwa watoto wake kama ni sehemu ya matunda. Scola, kwenye hatua ya ukuaji wako umesema ulianza kuimba ukiwa toka mtoto mdogo Sunday school, na kipindi hicho huko chini ya wazazi. Unahisi wazazi wako au familia yako imehusika kwa namna gani kwenye kukuza au kulinda kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yako?
Yeah, wamehusika pakubwa sana. Maana walikuwa wananitia nguvu, wanasema mwanangu unaweza, una kitu ndani. Unaweza ukafanya jambo. Kwa hiyo wamehusika sana kunisapoti kwamba pambana utaweza.
Wow.
Na kweli imetokea, imekuwa hivyo. Nashukuru Mungu ananipa support kubwa.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Kwenye watoto wako watatu kuna mtoto yeyote mwenyewe unaona kabisa anafuata nyendo zako?
Ndiyo, namuona kabisa.
Nani huyo?
Jema.
Ni mtoto wangapi?
Mtoto wa tatu.
Wa mwisho kabisa.
Ndiyo.
Au sio wa mwisho? Wanakuja wengine.
Hapana, ni wa mwisho. Watakuja wengine.
Watakuja wengine.
Watakuja wengine maana bado hatujafunga ukurasa.
Lakini Jema unamuona anaenda, unaona kabisa.
Namuona sana sana anaenda anajituma.
Okay.
Unakuta unafanya mazoezi naye anajiunga, anakufuata mle mle. Anakuja yuko vizuri, akitulia peke yake namuona anatoaga material na yeye.
Kwenye nyimbo zako 7 ambazo utatuambia zinapatikana kwenye platform zipi ili watu wanaokufuatilia live kabisa wanatamani kusikia albamu yako, wataipataje, watazipataje albamu yako au hizo nyimbo kuzisikiliza, lakini una kitu gani ambacho unakiandaa sasa, maana albamu hii ya kwanza imeisha, ni nini kinafuata baada ya albamu ndio imeishia hapo au tusubiri mambo mengine mazuri yanakuja?
Kwanza kabisa napatikana pale mjini YouTube. Ukienda kwenye chaneli yangu ukiandika Scola Bahati Kasanga unanipata. Na baada ya hiyo album kuna kitu kingine nimekiandaa ambacho nakiachia Jumapili ya wiki hii. Kitu kizuri sana kinakuja na imani kitakuhudumia kwa viwango vikubwa. Utapokea majibu yako pale, hata kama ulikuwa umekata tamaa utasikia kuinuka tena.
Karibu sana hiyo Jumapili, ndaachia saa 2 usiku.
Wow. Kwa hiyo wakati hatujamaliza utamu wa album, kuna kitu kingine kipya kinakuja.
Ndiyo.
Jina la album ambao wimbo umebeba album umesema unaitwaje?
Unaitwa Faraja Yangu ni Yesu.
Faraja Yangu ni Yesu.
Ndiyo.
Hebu kabla sijaanza kupata ladha ya kile kinachokuja kama surprise, turudi kwenye Faraja Yangu ni Yesu. Kwa nini Faraja Yangu ni Yesu?
Yeah. Faraja yangu ni Yesu kwa sababu unaweza ukamtegemea rafiki, ukasema anaweza akawa faraja yako, lakini mwisho wa siku anaweza akageuka akawa ni adui yako au akakujeruhi zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo nikagundua kwamba ni faraja yangu ni Yesu tu peke yake.
Hiyo scenario ilikukuta we mwenyewe au haikukukuta, lakini wakati uko kwenye uwepo Mungu akawa amekuonyesha kwamba watu wengi wanapitia changamoto za design hii?
Ilinikuta mwenyewe kabisa.
Wow. Ukaja ukaona ukakiri mwenyewe kwamba faraja.
Nikakiri mwenyewe kwamba faraja yangu ni Yesu baada ya kuona nimetengwa na watu wote, amebaki tu Mungu peke yake. Na ndo akafanyika kuwa faraja, akaziba sehemu palipokuwa panavuja.
Okay.
Yes.
Asha, Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa kiukweli sauti yako na uimbaji wako unatubariki na unabariki wengi.
Amen.
Nimesikiliza baadhi ya nyimbo zako.
Ndio.
Nilikuwa nafuatilia na wasikiliza baadhi, sijamaliza bado album, lakini zile nilizozisikiliza nimepata kitu. Unaimba praise team?
Hapana, naimba kwaya.
Unaimba kwaya?
Ndio.
Kwenye kanisani na kwenye utumishi wa sasa waimbaji wanapigwa sana vita. Shetani anapiga sana vita kalama za uimbaji kanisani, kwa sababu ni watu ambao wanahusika kuleta uwepo wa Mungu kanisani, na kwa namna hiyo kumekuwa na vita kubwa. Asipoleta kiburi atamuinulia dharau. Kama hivyo unaona waimbaji wengi wanaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Kwenye hiyo changamoto unaisemeaje? Au umeiona makanisani au tumeiona ni wengine tu?
Ni kweli hiyo changamoto ipo. Ipo, ukienda makanisani lazima utaikuta, mwenyewe nimeiona kabisa. Lakini zaidi ya yote ni kumtanguliza Mungu kwa kila kitu, ukiwa mnyenyekevu, ukiwa unamuomba Mungu kwa sana, kila wakati unautafuta uso wake. Hayo mambo mengine hayo Mungu anakusaidia.
Kwa hiyo ushauri wako kwa waimbaji wote ambao wanatumika kwa Mungu kama praise au choir au binafsi, ili kuyashinda hayo yote ni kutafuta uso wa Mungu kwa bidii zaidi.
Ndiyo.
Okay.
Wautafute uso wa Mungu kila wakati, wasichoke kila muda. Wao wanakuwa weponi kwa Bwana, wanapiga magoti muda wote. Mungu hawezi akanyamaza kimya.
Hii sijui ni nini, niichomekea hapa. Sijui na mimi nimekuwa mbea sana, lakini inasemekana kwamba wana praise na wana choir ndio watu wa kwanza wakishamaliza uimbaji kwenye neno wanatoka, wanakuwa busy nje. Ili na umesema ili kuweza kuyashinda hayo yote inatakiwa wawe karibu na uwepo wa Mungu muda wote. Ili unahisi ni changamoto inasababishwa na nini na nini kifanyike?
Kwa kweli hapo mtumishi wa Bwana, ni kweli unachokiongea, ila kwa sasa na tunamshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa sana kilichotokea sasa hivi. Waimbaji wengi sana wameelimika, hayo mambo yamepungua kwa kasi. Sasa hizi waimbaji wanamaliza ibada, hata neno wanasikiliza pia. Kwa mimi sasa hivi nimeona watu wengi sana wamebadilika.
Amen. Mpenzi mtazamaji wa Mopossibletv, kama unavyomsikia dada yetu Scola, mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, amesema tembelea pale YouTube na tafuta hizo nyimbo ambazo ameachia albamu yake siku sio nyingi sana, mwezi wa 10, na ni nyimbo 7 zenye uwepo wa Mungu kweli kweli. Nenda pale utaona utukufu wa Mungu ambao utakupitia kupitia nyimbo hizo ambazo dada yetu mtumishi wa Mungu Scola ameziachia kupitia albamu yake. Mungu amemtumia kwa njia ya uimbaji ili kuweza kuwafikia mimi na wewe. Scola, tukirudi kwenye surprise ambayo umesema ni Jumapili, hiyo surprise itafanyika wapi?
Ndio.
Mtu anayetaka kuipata, kuiona itakuwaje? Na kuna nini cha ziada ambacho kitakuwepo ambacho kimekosekana kwenye uzinduzi wa albamu yako? Kama mtu alihudhuria kwenye albamu yako akihitaji kumuona Scola, akija Jumapili atakuta kitu gani kingine cha ziada ambacho kitakuwa kimeongezeka?
Yeah, surprise ni nyingi sana sana sana. Kwanza kabisa Kitu kilichokosekana kule utakiona. Naomba utarajie tarehe 22 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili saa 2 usiku. Tukutane pale YouTube, utaona maajabu mengi sana yaliyotokea humo, utaona surprise kubwa hujawahi kuiona. Naomba utegemee, maana
Hebu waambie YouTube waandike nani? Maana unajua mtu anaweza kaingia YouTube pale akakutana na Mopossibletv tu. Maana saa hizi YouTube ukiingia hamna habari nyingine zaidi ya Mopossibletv. Sasa hebu wanaandika nini?
ndio andika Scola Bahati Kasanga utanipata pale.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Scola na anatukaribisha kuwa na shauku ya kupokea surprise ambayo ametuandalia siku ya Jumapili saa 2 kamili usiku. Na tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, dada yetu Scola, neno fupi la kuambia wapenzi watazamaji wa Mopossibletv kabla hatujahitimisha.
Kwanza kabisa nawapenda na nawashukuru sana watu wote mnaonitazama. Cha pili, endelea kufuatilia pale. Kwanza kuifuatilia Mopossible, ina vitu vizuri, ina mambo mazuri, ina watangazaji bora kabisa. Endelea kufuatilia pale, usisahau kubonyeza linki pale.
Kanaliata?
Yeah.
Asante sana. Anazidi kutusisitiza kwamba tuzidi kufuatilia Mopossibletv kama nilivyosema mwanzo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa mambo mengine mazuri yanayokuja kwenye Gospel Session. Ndio kwanza tunafungua kurasa ya channel ya Mopossibletv ili usipitwe na baraka hizi. Utamu ni mwingi kweli kweli. Dada yangu Scola, kwa kuondokea wewe ni mwimbaji, siwezi kukubali kuondoka hivi hivi.
Amen.
Nataka sasa tutoke kwenye nyimbo zako. Nirudi kwa yule msanii ambao unatamani kufika level zake kwenye nyimbo za gospel. Ni nani?
Yes. Joel Lwaga.
Joel Lwaga.
Ndio.
Sasa nataka nipate kibao cha Joel Lwaga, hata chorus kidogo tu niimbie.
Amina.
Tukiwa tunamaliza labda hiyo.
Asante. Nashukuru sana. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani ikinitaka nikiri, ikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Asante sana, asante sana. Hiyo ndio Mopossibletv. Mpaka wakati mwingine.
Amen.
MC Mkemia.